Ndugu waandishi wa habari, tuliopo mbele yenu hapa ni viongozi na wanakwaya wa kwaya ya Neema Gospel Choir ambao tumewaita hapa siku ya leo kwa lengo mahususi. Na kwa kuanza, labda tuanze kwa kuelezea kwa Neema Gospel ni nini. Neema Gospel ni kikundi cha wanaohubiri Injili ya Yesu Kristo kwa njia ya muziki pamoja na uimbaji. Hiki kikundi ni kikundi ambacho kiko chini ya kanisa la African Inland Church Tanzania na Diocese ya Pwani, Pastorate ya Chang'ombe, Local Church ya Chang'ombe. Tunapatikana pale Sokota, Temeke, katika jiji letu la Dar es Salaam. Kikundi hiki tumefanikiwa kuifikia jamii ya Watanzania wengi, lakini pia si Watanzania tu, tumefanikiwa kuifikia hata Afrika, bara la Afrika kwa sehemu, na si Afrika tu, tumefanikiwa kuifikia dunia nzima kwa tunachokifanya na tunachoendelea kukifanya. Tumewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuutangazia umma kwamba sasa tunatoa official statement kwamba sisi Neema Gospel Choir tunautangazia umma wa Tanzania na nje ya Tanzania ya kwamba tumeandaa ibada kubwa ya maombi ya kumsifu Mungu pamoja na kumwabudu Mungu ambayo tutaifanya mwezi Disemba. Tutapata details zaidi kadri tunavyoendelea. Hii ibada inajulikana kwa jina la Victorious Journey, yani safari ya ushindi, tukiamini kwamba katika maisha ya Ukristo, katika huduma tunayoifanya, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tunaamini tuko katika safari, lakini safari yetu mwisho tunakuwa washindi. Yani ndio maana tumeita hii Victorious Journey, kwamba pamoja na kuwa tunapitia, unaweza ukawa unapitia mambo mengi ama mambo mbalimbali, lakini mwisho wa siku sisi ni washindi. Kwa hiyo ni safari ya ushindi, ndio maana tumeamua kuiita Victorious Journey. Kwa maelezo zaidi tuendelee kupata maelezo kutoka kwa viongozi wengine. Karibu sana katibu.
Shukuru kwa ukaribisho. Majina yangu naitwa Titus Alfred, mimi ni katibu wa kwaya, nahusika na mambo ya media pamoja na mipango. Kama alivyotangulia kusema kiongozi na msemaji wa kwaya, ibada hii ni kubwa tuliyoiandaa, ni safari yetu ya mwaka mzima. Itakuwa na hitimisho lake mwezi Disemba, ambayo itakuwa ni safari ya ushindi. Katika mihangaiko yote tuliyopitia kwa mwaka mzima, tunakutana tarehe 1 Disemba kwa ajili ya kufurahia au kushangilia ushindi. Sasa kuna kitu ambacho umma au Watanzania wengi na watu wengi walikuwa wakingojea kwa hamu tuweze kuwapa au kuwatangazia. Wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi. Tulianza kutangaza kwa muda hii ibada ni karibu mwezi mzima sasa wana hiyo habari, lakini walikuwa hawajui ibada inafanyikia wapi na utaratibu wa kufika na kuingia itakuwaje. Lakini leo hii sasa tumewaita hapa kusudi kuwatangazia umma wa Tanzania na wa Afrika wote kwa ujumla, kuwatangazia official venue ya kufanya hii ibada. Hii ibada itafanyika katika uwanja wa Uhuru Stadium ambao uko katika manispaa ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam. Na ibada itaanza kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka alfajiri. Kwa hiyo itaanza ile jioni, watu wametoka katika majukumu siku wa manane mpaka alfajiri. Yes. Na namna nzuri sasa ya kuweza kushiriki pamoja na sisi katika ibada hiyo, tuliona tusiache nyuma hata kundi la mtu mmoja. Kwa hiyo tumeanza kuwa consider rika la watoto wadogo, watu wakati, wanafunzi, wafanyabiashara mpaka watu wale wa juu. Kwa hiyo tukaona tu balance namna gani ya kuwawezesha kufika katika ule uwanja na kushiriki pamoja na sisi katika ibada hiyo ya kumshukuru Mungu. Kuna sadaka ndogo tu ambayo tumeiweka kwa mtu kuchangia ikusudi kuwezesha ufanikishaji wa lile tukio. Sadaka hizi tumezigawa kwa makundi mawili. Wengine wanasema ni kiingilio, lakini sisi tumeita ni sadaka.
Kundi la chini ambalo ni la kila mtu anaweza kumudu, wanafunzi, watoto au weji yoyote, ni kundi tumeliweka katika grupu la regular. Wataweza kushiriki au kuchangia kwa shilingi 3,000. 3,000 tu, sio hata bei kubwa sana, yani 3,000 tu kusudi tuwezeshe mafanikio ya hiyo ibada iweze kufanyika. Na kundi la pili itakuwa ni wale very important people ambao ni VIP, wenyewe watashiriki kwa kuchangia kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kwa hiyo hayo makundi mawili ndio tulioyachagua aweze kushirikiana na sisi pamoja. Najua hatujawanyonga Watanzania, wanafunzi wanaweza kushiriki na sisi, watu wa chini wanaweza kufika kwenye ibada kwa gharama kidogo sana. Lakini sasa watazipataje hizi tiketi au namna gani ya kuchangia hii sadaka? Njia ya kwanza ni rahisi sana, unaweza kudownload application ya Nilipe ambayo ukiingia mle ndani inapatikana katika Play Store pamoja na App Store. Ukiingia ndani utakuta maelezo yote ya event yetu na namna gani ya kujipatia tiketi yako. Utapata tiketi za regular za 3,000 na utapata tiketi za VIP za shilingi 10,000. Kupitia Nilipe sasa tumeona kwa Watanzania wa kwanza tuwape ofa wale Watanzania wa kwanza ambao watakuwa ni watu 2,000 wa kwanza watakaonunua kupitia Nilipe app watapata tiketi kwa shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo watu 2,000 wa kwanza watakaonunua kwa tiketi kupitia Nilipe watapata kwa gharama ya shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo kuanzia sasa tunavyotangaza na leo, tiketi tayari zitakuwa zikipatikana kupitia Nilipe app. Njia nyingine, kuna maeneo au outlet kadhaa ambazo zitakuwa zikitusaidia katika usambazaji au mauzo ya tiketi zetu. Kwa wanafunzi tumeweka utaratibu mzuri katika vyuo vyote, lakini unaweza ukafika pale katika kanisa letu la AIC Chang'ombe na ukajipatia pia tiketi hizo. Lakini kwa urahisi zaidi kuna vituo na maduka kadhaa ambao wanasupport kama Pub Store, ni duka la nguo liko Tegeta, kuna Mac Juice Sinza, lakini pia hoteli zote za Rungwe, hapa tulipo Sinza, Kariakoo pamoja na Airport, tiketi hizi zote zinapatikana. Na kwa utaratibu wa haraka, kama unataka group tiketi unaweza kuwasiliana na sisi kwa nambari 0749 044 044. Hizi ndio namba ambazo unaweza kupiga na ukataka kwa ile bulk ticket kama tiketi 200, 500, 1000, uwanja ule unaruhusu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kufika pale, na mambo ni mengi kiukweli. Kuna vitu vipi ambavyo tumeviandaa mwaka huu tofauti tulivyofanya mwaka 2021. Isitoshe kuna waimbaji wengi, lakini kwa sababu haliko katika nafasi yangu nitamkaribisha Bwana Frederick Masanja ambaye ndio technical director. Yeye atatusemea hawa waimbaji ni akina nani ambao tutashiriki nao pamoja katika ibada hii.
Neema Gospel Choir huwa tuna marafiki na ndugu zetu katika huduma ambao tunafanya nao kazi. Kama tunakumbuka 2021 tulishirikiana na Paul Clement, tulishirikiana na Pastor Nsia, tulishirikiana na Gwamaka Mwakalinga na watu wengine mbalimbali. Lakini kipindi hiki sasa tunakuja na vitu tofauti kidogo ili kuwafanya mashabiki wetu na wapendwa wenzetu ambao wanatufuatilia na kubarikiwa na huduma yetu waweze kubarikiwa zaidi na kupata ladha tofauti zaidi ya mziki. Labda niwaahidi tu kwamba fika siku hiyo usikose, kwa sababu tumekuandalia vitu vizuri sana. Tumekuandalia mziki mzuri, sauti nzuri na saundi nzuri. Tutafanya vitu vizuri sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Neema Gospel, sisi kama Neema Gospel tutahost hiyo event, tutakuwa ndio main singers ama waimbaji maalum ambao tutafanya hiyo recording, lakini pia tutakuwa na host MC ambaye atakuwa ni MC Ablent from Arusha. Atakuja pale atakiwasha, nafikiri tunaelewa. Lakini pia tutakuwa na Minister John Kavishe, tutashirikiana naye. Tutakuwa na Gwamaka Mwakalinga, tutafanya naye pia nyimbo kadhaa, lakini pia Essence of Worship watakuwepo kama kutusindikiza. Wale ni marafiki zetu ambao tumekuwa tukifanya nao huduma sehemu mbalimbali, watakuwepo pia kwa ajili ya kuambatana na sisi. Kipekee pia tutakuwa na Rehema Semfukwe. Tutakuwa na Rehema, tutakuwa naye kwenye stage moja. Unaweza ukaona hicho kitu kilivyo kizuri, collab kati ya Neema Gospel na Rehema Semfukwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kizuri sana, usikose. Kipekee tutakuwa na international artist, tutakuwa na dada yetu kutoka plus 254 Nairobi, Kenya, anaitwa Njoki Munyi. Ni upcoming artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye gospel industry mpaka sasa. Au ukiangalia YouTube nyimbo zake zinaenda kwa haraka sana, anapata views nyingi sana kwa sababu anafanya vizuri sana. Ana nyimbo zake latest ambayo ametoa na ni part ya recording hii, anaitwa Njoki Munyi. Tutakuwa naye pia. Lakini pia tunaendelea kuconfirm na waimbaji mbalimbali tofauti. Zitakuwepo kwaya nyingi ambazo zitaungana na sisi siku hiyo. Tutakuwa na kwaya ambazo zitaimba. Hatutakuwa peke yetu. Usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 11 au saa 12 alfajiri ni muda mrefu sana, ni masaa almost 11. Kwa hiyo hatutakuwa peke yetu, tutakuwa na waimbaji tofauti tofauti, watu binafsi pamoja na kwaya mbalimbali ambazo zitatucompany siku hiyo, ili kuhakikisha kwamba siku unakuwa ni usiku wa kipekee sana. Mimi ni kuombe tu, don't plan to miss. Fika siku hiyo, 3000, maokoto ya shilingi 3000 tu, kuanzia usiku mpaka asubuhi, utakuja kubarikiwa na utamwona Mungu kupitia huduma ya Neema Gospel. Karibu sana.